Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa kushirikiana na baadhi ya wananchi ambao ndugu zao wamezikwa katika makaburi ya Vingunguti mtaa wa Butiama wameanza kufukua mabaki ya miili ya ndugu zao waliozikwa eneo hilo na kuyahamisha kwenda kuzika eneo la Mwanagati kutokana na eneo hilo kukumbwa na mmomonyoko wa udongo na makaburi kuporomoka katika mto Msimbazi. Hamisi Suleiman ana undani wa taarifa hii.
Mimi niko ndani, mke wangu nilimzika hapa, lakini mimi nimeamua kuchukua mwili kupeleka nyumbani.
Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam Omari Kumbilamoto akizungumza wakati zoezi la kuhamisha makaburi likiendelea amesema takriban makaburi 220 yaliyopo eneo hilo yatahamishwa na kwenda kuzikwa katika eneo la Mwanagati, zoezi ambalo linaweza kuchukua siku 3 hadi 5.
Ni makubaliano kati ya wananchi pamoja na sisi kama jiji. Kulikuwa na malalamiko ya muda mrefu sana. Mto unazidi kutanuka na kufata nyumba za watu, na kwa upande huu imekuja hadi kuchukua miili ya watu, bi maana makaburi. Kwa hiyo tukakubaliana tufanye mpango wa kuhamisha haya makaburi, na hivi ninavyozungumza tayari zoezi hili lipo linafanyika, na makaburi haya tunayahamisha kuwapeleka Mwanagati, na hapa tutafukua miili zaidi ya 200 kwa sababu ilikuwa lengo ni 189, lakini kadri wananchi wanavyojitokeza na wanaonyesha makaburi yao, kwa hiyo tutakwenda zaidi ya 200 hadi 220.
Tumeanza na awamu ya kwanza kwa wale ambao wanasafirisha kwenda kuzika nje ya eneo la Mwanagati ambako ndio tunakwenda kuzika, lakini wengine tutaendelea nao. Zoezi tutaendelea nalo kwa siku ya leo, siku ya kesho na kesho kutwa tutakuwa tumemaliza eneo ambalo tumelitenga kwa ajili ya kuhamisha.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza katika zoezi hilo wameushukuru uongozi wa Jiji la Dar es Salaam kwa kusikiliza kilio chao cha muda mrefu kutokana na makaburi mengi kuondoka na maji kutokana na mmomonyoko wa udongo unaosababishwa na kupanuka kwa mto Msimbazi.
Sasa kwa hiki kilichofanyika leo tumekipokea kwa mikono miwili na tunafurahi sana, maana tulipokuwa tunaelekea tulikuwa tuelekee vizuri pazuri zaidi, lakini kwa hiki kilichofanyika leo tunamshukuru Mheshimiwa Meya kwa jitihada zake, maana ni kilio cha muda mrefu kwetu sisi. Tunashukuru hata kwa hiki kinachofanyika kwa siku ya leo.
Kwa kweli tunaipongeza sana serikali kwa kuweza kuguswa na tatizo letu sisi la kuweza kutuhamishia makaburi kwenda kutuhifadhia ndugu zetu mahali sehemu salama ambapo unaweza hata kesho na kesho kutwa ukamwonyesha iza mjukuu, kizazi ambacho kitakachokuja, bwana babu yako alilala hapa au bibi yako alilala hapa. Tunamshukuru sana mama na meya, mwenyekiti na wajumbe pia wa eneo letu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.